Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukuangazia utabiri wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba macho leo hii kinashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Azam Sports katika michuano hii ya Azam Sports Federation katika mchezo ambao utachezwa kunako uwanja Nangwanda Sijaona kule mkoani Mtwara. Na mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa ukizingatia Simba ndo taji pekee ambalo huenda msimu huu wakalitwaa mara baada ya kuweza kupoteza target kunako michuano ya kimataifa, lakini pia kunako ligi kuu Tanzania bara. Na ikumbukwe kwamba Simba ni timu ambayo iliweza kuanzishwa mwaka 1936, maskani yake makubwa ni Msimbazi Kariakoo. Kocha mkuu wa kikosi hicho ni Robertino, nahodha kikosi John Raphael Bocco, wadhamini wakuu ni Embet na uwanja ambao wanaotumia ni Benjamin William Mkapa. Wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Azam FC ambayo ilizaliwa mwaka 2004, maskani yake ni Chamazi. Kocha mkuu ni Kally Ongala, nahodha ni Daniel Amu, wadhamini wa jezi ni Azam, huku uwanja ambao wanautumia ni Azam Complex katika maskani yake kule Chamazi ndiko ambako imeweza kukipiga au inakipiga michuano hii. Na ukitazama vikosi vya Azam FC katika mchezo huo leo pamoja na kikosi cha Simba ni vikosi ambavyo vinatarajiwa kuwa na ushindani hasa ukizingatia umuhimu wa mchezo huo leo. Na ukiangalia utabiri wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi unaweza ukawa ni utabiri mkubwa sana kwani kocha mkuu wa kikosi hicho aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba michuano pekee ambayo imeweza kuisalia ni michuano ya Azam Sports Federation, ndiko ambako Simba wana matumaini endapo wakiwekeza nguvu na akili kubwa ndiko ambako huenda wakatoa kombe la kuweza kufuta jasho mwaka 2022 23 mara baada ya kuwa na msimu mbaya wa kutokutoa kikombe chochote kunako msimu huu. Na ukiangalia kabla kuweza kuendelea tu kukumbusha wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja tukiangazia kikosi ambacho leo hii kinapewa kipaumbele kutokana na performance ya wachezaji katika uwanja wa mazoezi, lakini pia kutokana na umuhimu wa mchezo huu kuna wachezaji ambao ni constant, huwezi kuwakosa kunako kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nambari 1 Gorini, mtu ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya timu ya Simba Sport Club inakuwa salama na nyavu ndani ya dakika 90 hazitikiswi na wapinzani wao Azam FC. Bado anaendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ya kipaumbele. Al Salm, golikipa nambari 3, golikipa ambaye amekuwa akipewa nafasi kunako michezo ya hivi karibuni, lakini pia amekuwa na kiwango kizuri cha kuweza kukaa pale langoni na kutoruhusu bao lolote. Na nambari 2 atasimama Shomari Kapombe, huku nambari 3 akicheza Shabalala, nambari 4 Onyango, nambari 5 Henock Inonga Baka, Saido Ntibazonkiza pamoja na Mzamiru Yassin, pasipo kumsahau Sadio Kanouté, huku kimkuta Kibu Dennis, Jean Baleke pamoja na Clatous Chota Chama. Ndicho ambacho kikosi ambacho kinaweza kupewa kipaumbele kunako mchezo huu wa leo dhidi ya Azam FC, mchezo wa hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation. Na ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hakijawa kikosi kipana sana, hasa ukizingatia wachezaji wengi wa kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba hawajawa na fomu nzuri huu mwaka 2022 23. Wachezaji wengi wamekuwa katika majeraha, ukimzungumzia mchezaji ambaye alikuwa tegemeo ndani ya kikosi cha Simba na mzungumzia Moses Phiri. Mchezaji kama Pape Ousmane Sakho hajawa na kiwango kizuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mchezaji kama Mkude naye bado anajitafuta kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo tuweze kutegemea mengi sana kuelekea katika mchezo huo leo, mchezo ambao unahitaji alama tatu na ushindi ili mmoja aweze kutinga kunako hatua ya nusu ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Na ikumbukwe kwamba Simba na Yanga ndio wanakipiga leo hii kunako uwanja Nangwanda sijaona kule mkoani Mtwara kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali, huku Yanga Afrika pamoja na Singida Big Stars wao mchezo wao uliweza kusogezwa mbele. Basi anatafutwa mtu ambaye ataweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja anatinga kunako hatua za fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation kati ya Simba na Azam FC. Yule ambaye atafanikiwa kushinda basi ataweza kukutana na mshindi kati ya Singida Big Stars na Yanga Afrika ambaye atafanikiwa kushinda katika mchezo wao ambao utachezwa siku ambao bado shirikisho la mpira wa Tanzania hapa halijaweza kupanga siku husika ya mchezo huo kuweza kuchezwa. Lakini katika mchezo huo leo Simba wao wanapewa kipaumbele, lakini pia Azam FC nao wana kikosi kizuri sana ambacho unaweza ukasema pasipo na shaka huu utakuwa ni mchezo mgumu, huu utakuwa ni mchezo wa kuweza kutafuta alama tatu. Makocha wote wawili nazungumzia Kally Ongala pamoja na Robertino wataingia kwa kuweza kuheshimu mpinzani wao, lakini pia wataingia kuweza kujilinda ili kuweza kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa ambayo mpinzani wake ataweza kupata nafasi ya kuweza kumwadhibu mapema ili kuweza kuhakikisha kwamba wanalinda, lakini pia wanapata ushindi na kutoruhusu uzembe mdogo mdogo kuweza kutokea katika mchezo huo leo. Na endapo Simba ataweza kutinga kunako hatua ya fainali, basi moja kwa moja anaweza kukutana na Yanga Afrika ambaye katika mchezo wa Singida Big Stars na Yanga anapewa kipaumbele sana kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Japokuwa mpira ni dakika 90, yule ambaye unampa kipaumbele basi huenda kuna siku ambayo hatofanya vizuri na moja kwa moja akaweza kupoteza mchezo, na yule ambaye humdhani kwamba ataweza kupata ushindi ndiye ambaye ataweza kupata ushindi. Na endapo Simba na Yanga zikafanikiwa kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation, basi wataenda kukutana kule kunako uwanja wa Mkwakwani Stadium kule mkoani Tanga, ambako itapigwa tena dabi hii ya Kariakoo, ambako utakuwa ni mchezo mzuri endapo Simba na Yanga zitakutana. Je, kila ambacho kiliweza kutokea April 16 kitaenda kulipwa kisasi kwa Yanga Afrika kule kunako Mkwakwani Tanga, endapo Simba na Yanga wakifanikiwa kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya Azam Sports Federation majira ya saa 9 za jioni kunako masaa hapa nyumbani Tanzania, ndiko ambako mchezo kati ya Azam FC kunako dimba la Nangwanda sijaona kule mkoani Mtwara utaenda kupigwa na Simba Sport Club. Nani kuweza kuibuka na alama tatu na nani kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup majira ya saa 9, kipyenga cha maamuzi kitavyopulizwa kwamba kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo imeweza kutamatika, ndipo ambapo tutajua nani ambaye ameweza kutangulia na kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Tutakuwepo hapa kuweza kukupa taarifa na update zote kuhusiana na mchezo huu na kila ambacho kinaendelea kule kunako dimba la Nangwanda sijaona. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tupe support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zote ambazo zinahusu michezo tutakusogezea, lakini pia unayo nafasi ya kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambako tunapatikana Instagram, Facebook, Twitter Pamoja na TikTok kwa jina moja la Sanga TV. Ukitupata huko masaa 24 unapata taarifa na update zote ambazo zinajiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zote ambazo zinatokea masaa 24 tunakuhabarisha pasipo kukawia. Asante na nikutakia siku njema.